Basi ni wakati mwingine mwema, nataka nikaweze kuwaletea neno la Bwana. Jina langu naitwa Mchungaji Elvis Dida wa kanisa ya Redeemed Gospel Church hapa Bamba. Basi nataka nikaweze kuwaletea neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua mlango ule wa 7 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi 13. Nataka nikasome Biblia. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akan mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakaupiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwa vyao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watauzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mstari ule wa 13, haya, inuka uwatakase watu ukaseme, jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Basi nataka niombe kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri huu ambao umenipa nikaweze kuleta neno lako hili ambalo Bwana umenipa kwa watu wako hawa ambao Baba wanasikia neno hili. Naomba e Mungu, wakati huu na majira haya, wacha Baba ukanene na maisha yao, wacha wasikie sauti yako Baba ikinena na maisha yao, watie moyo e mfalme wa ajabu, na kushukuru. Libariki neno lako kwa Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen. Basi nataka nikanene kuhusu mistari hii ambayo nimeizungumza, nguvu ya kusimama. Nguvu ya kusimama mbele ya adui zetu ni kutubu. Kutubu ndiyo nguvu ya kusimama mbele za adui zetu. Wakati huu nataka nikaongee kuhusu mambo ambayo tunapitia kweli kabisa katika neno hili la Mungu ambalo nimelisoma kwenu. Naona kwamba habari hii ya Yoshua amekuwa kiongozi wa wana wa watu wa Mungu, wana wa Mungu Israeli.
Na tayari hapa wametoka kupata ushindi kwa kupiga maadui wao Yeriko, na Mungu aliwapigania kabisa na akawapatia ushindi mkuu. Ukweli kabisa hawa watu hawakupigana na maadui wao, Mungu ndiye aliyopigana nao. Na sasa hapa wamefika wakati wanataka waende wakapige mji wa Ai. Na Yoshua akawaambia watu waende mbele wakaupeleleze ule mji wa Ai. Na ndivyo wakaenda akawapeleleza mji ule wa Ai ili wakaende wakaupige. Walipoenda kuupeleleza, wakaja wakarudi wakiwa na habari njema. Wakamwambia Yoshua, sikia nikwambie, haina haja ukusanye watu wengi kwenda kupigana na mji ule wa Ai, kwa sababu mji ule ni wachache tu, hata usisababishe watu kwenda kupigana nao. Tuma watu kidogo tu wakapigane nao. Ndivyo Musa akafanya hivyo. Na Biblia inasema kwamba walipoenda kupigana nao, Israeli walitandikwa na maadui wao, walitandikwa mpaka wakakimbia. Musa aliposikia habari hiyo, Biblia inasema kwamba akashikana na wazee wakamlilia Mungu, wakaanguka kifudifudi, wakaanza kumlilia Mungu, wakasema, mambo haya mbona yametendeka? Kwa nini mambo haya yametendeka? Afadhali Mungu hungeturuhusu kuvuka mto wa Yordani. Haya ni maneno ya Yoshua, anaongea amelala kifudifudi, ameshangazwa kuona kwamba wana wa Mungu wametandikwa na maadui wao, na ananena maneno haya, maombi haya anazungumza, anamwambia Mungu, ni nini hii? Mbona hatuelewi? Afadhali hungeturuhusu kuvuka mto wa Yordani tukapata haya mambo haya. Hata maadui watu wakisikia watasema nini? Watasema nini kuhusu wewe? Mungu anamwambia hivi, inuka, inuka, maana Israeli wamenitenda dhambi, wamechukua kitu ambacho kilikuwa kimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana na wamekificha. Israeli wametenda dhambi. Yoshua akasimama pamoja na wazee wake wa Israeli ambao walikuwa wamesimama, wametubu, wamelia mbele za Mungu, wakishangaa vile watu wa Mungu wametandikwa, wametandikwa. Sikieni kwa niwaambie, Akan ndiye alikuwa amechukua chombo cha Mungu ambacho kilikuwa kimewekwa wakfu na akakificha, na hasira ya Mungu ikawaka juu kwa sababu hiyo. Na wakati huo Yoshua yeye hata hana habari, hakujua kumetendeka nini, hakujua lililotendeka baadhi ya miongoni mwao. Akatuma watu tayari waende kwa vita. Aliyetenda dhambi ni mtu mmoja, lakini hasira ya Mungu ikawaka, na ilipowaka hasira ya Mungu, madhara yakawapata wote. Wana wa Israeli wakatandikwa, wakarudi, wakakimbia mbele za maadui wao, jambo ambalo Yoshua hakuwa ameliona huko nyuma. Amemwona Mungu akimpigania, amemwona Mungu akimtangulia, akashangaa, akasema, Mungu, kwa nini umeturuhusu kuvuka, umeturuhusu kuvuka mto wa Yordani? Nataka niseme hivi, mtu mmoja ndiye alitenda dhambi, lakini madhara yakawapata wote. Na hapa napata fundisho na kwamba ni vizuri wakati tunapigana vita, watu wa Mungu, sote tuwe watu wa nia moja, watu ambao wana malengo mamoja, watu ambao wana nia moja. Wakati watu wanaanza kugawanyana, basi kweli kabisa ufalme ambao umegawanyana, Biblia inasema kwamba hauwezi ukasimama. Kwa hivyo Akani hapa alikuwa ametenda dhambi, amechukua kitu ambacho kilimewekwa wakfu mbele za Mungu na akakichukua akakifisha, ikasababisha Mungu kukasirika. Na Mungu alipokasirika akaondoa ulinzi wake. Na ndivyo hata sasa, wakati Mungu amekasirika huwa anaondoa ulinzi wake. Na wakati ulinzi wa Mungu unaondolewa, tayari maadui wanapata nafasi.
Wanapata nafasi ya kujitukuza na kutandika watu wa Mungu. Watu wa Mungu si watu wa kushindwa. Watu wa Mungu ni watu wa kushinda, kwa sababu Mungu ndiye anayewapatia ushindi. Mungu ndiye anayewapigania, na wakati Mungu anapigania watu wake, ushindi ni lazima. Kwa hivyo napata fundisho ya kwamba wakati kama huu ni vizuri watu wa Mungu tusimame kwa nia moja, tuhakikishe tumesimama mahali pa utakatifu kwa kweli kabisa. Nguvu za kushinda maadui zetu ni kutubu. Tutubie. Sasa hapa Yoshua hajui kumetendeka nini. Watu wanaenda vitani wakiwa wamemkasirisha Mungu. Watu wanaenda vitani wakiwa hasira ya Mungu imewaka. Mungu tayari ameondoa ulinzi. Ndio maana wana wa Israeli wakafukuzwa na maadui wao. Sasa angalia ombi la ndugu yetu Yoshua. Yoshua ako kifudifudi. Badala kuomba Mungu tupatie nguvu tushinde, anasema Mungu, kwa nini? Afadhali usingeturuhusu kuvuka mto wa Yordani. Haya naona kwangu si maombi, ni maombi ya kumkosoa Mungu. Kwa nini Mungu umefanya makosa? Usingefanya hivi, havingekuwa hivi. Lakini Mungu anamtokea na Mungu anamwambia inuka. Anamkemea, inuka, unafanya nini? Yaani mtu anaomba alafu Mungu anamwambia unafanya nini? Inuka. Israeli wametenda dhambi, na kwa sababu hiyo hawawezi kusimama mbele ya adui wao. Kwa sababu hiyo hawawezi kusimama mbele ya adui wao. Ndio sasa Yoshua anaambiwa inuka na ufanye nini? Utakase wana wa Israeli, uwatakase, uwasafishe, wawe tayari kutubu, maana wametenda dhambi. Kushindwa kwao ni kwa sababu wametenda dhambi. Mungu ameondoa ulinzi wake. Kushindwa kwao ni kwa sababu wamemkosea Mungu. Inuka basi sasa uende ukawatakase wana wa Israeli, kwa sababu hawawezi kusimama mbele ya adui wao. Hawawezi wakashinda wasipokiondoa kile ambacho wamekichukua cha Bwana wakakiweka wakfu. Ndio sasa Yoshua anaondoka, anaenda kuzungumza na wana wa Israeli. Nataka niseme nini wakati huu ya kwamba kweli kabisa vita hivi vya corona ni vita vya kiroho. Corona hii ni kweli imeambukia, ni janga la dunia nzima. Wengine wanasema kwamba mambo ya China, mambo ya kisiasa, kwamba China inataka iwe superpower na wanafanya mbinu zao zote. Sikia, hata kama ni hivyo, lakini hata Mungu, kitu chochote ambacho kinadili na ulimwengu mzima, ulimwengu ambao Mungu mwenyewe aliumba, hakuna kitu kitaingia katika ulimwengu pasipo Mungu kujua. Na kama hivyo basi Mungu anajua na Mungu anaelewa, na hivi ni vita, na hivi vita ni vya kiroho. Waamini lazima wasimame mahali kwa umoja, kwa ukweli wenyewe, na watubu mbele za Mungu ili wakaweze kuona ushindi, kwa sababu pasipo hivyo hatuwezi kusimama mbele ya adui zetu. Hatuwezi kusimama mbele ya korona. Hatuwezi. Adui ni korona. Amekuja kuhakikisha watu wa Mungu hawatakuwa na ibada, hawezi kuwa pamoja na ukawa na ushirika. Saa hii imefika wiki ya pili, tayari tunaona unyonge ambao umeingia kwa mwili wa Kristo. Watu wa Mungu hata hawaelewi sahihi. Watu wa Mungu wanasikia chochote kile ambacho kinazungumzwa, mbali na kusikia kutoka kwa Mungu. Kumbe kuja pamoja ni vizuri wapendwa. Kuja pamoja na kumtukuza Mungu pamoja, tunatiana moyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba tusiache kuja pamoja. Maana tukija pamoja, mwingine ana zaburi, mwingine ana wimbo, mwingine ana neno, tunainuana, tunajengana, tunaendelea kujengana katika safari hii ya wokovu. Lakini angalia sasa mbinu ya shetani ambayo ameileta kwamba hata kanisa ikose kukusanyika pamoja. Kwa hiyo nasema hii ni jambo ambalo ni la kiroho, na kama ni la kiroho ni lazima waamini tuendelee kuomba na tukae mahali pamoja. Mtu mmoja akikosa, basi hasira ya Mungu ikiwaka itadhuru mwili wa Kristo wote. Kwa hivyo ni vizuri tuombe na tuhakikishe tunakaa mahali ambapo kweli, mahali ambapo kunampendeza Mungu. Katika Waefeso 6 Mstari wa 11 Biblia inasema kwamba hatimaye tuvae silaha zote, silaha zote za Bwana ili tuweze kushinda hila za mwovu shetani. Silaha ni zote, na ni wakati huu tuvae silaha zote, tuhakikishe kwamba tunampendeza Mungu, tuhakikishe kwamba tunatubu, tukijua kwamba kuna mahali tulikosea Mungu, pengine mioyo yetu ilikuwa imevutwa na mambo mengine mbali na Mungu. Huu ni wakati kumwambia Mungu, ni kweli tumekuwa mbali nawe, sasa tunakuregea Mungu, tusamehe. Tunataka tukuregee tena, tuombe kanisani, tuwe na ushirika kanisani, tujengane, hata tueneze neno la Mungu. Hatuwezi kueneza neno la Mungu, hatuwezi kufanya injili sahihi kwa sababu hakuna mkusanyiko wa watu unaoruhusiwa katika nchi hii na ni ulimwengu mzima. Lakini naomba watu wa Mungu ya kwamba tukae na kumwambia Mungu tusamehe. Mungu amejawa na msamaha. Mungu wetu si mwepesi wa hasira, lakini ifikapo Mungu akasirike, ifikapo Mungu akasirike, asiyekasirika rahisi, afike mahali akasirike, basi jua ni kweli tumemkosea Mungu. Na mimi naona kabisa kwamba ni kweli tumemkosea Mungu, na kipindi hichi ambacho tuko nacho tuendelee kumwambia Mungu tusamehe. Ni Baba wa huruma, ni Baba anayetupenda. Tunapomlilia kwa machozi, tunapomlilia kwa dhati na kumwambia Mungu tusamehe, Mungu wetu ni Mungu wa huruma, atatusamehe. Hili janga la corona halitatupata. Tayari tuko huru, tayari sisi halitatupata. Sisi ambao tumeamini Mungu halitatupata. Si kama unaamini hiyo, hutapatikana na corona kama unamwamini Mungu. Ni tauni ambayo itaepuka kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo imekuzunguka. Lakini sasa ni uwe chonjo, uangalie dhambi ya mtu mmoja ilifanya ikaathiri watu wote. Akan ndiye aliiba, lakini wana wa Israeli wakatandikwa mbele ya adui wao, wakarudi wakakimbia. Yoshua badala ya kuomba kabla hajaenda kuvamia mji wa Ai, yeye aliona tayari ushindi, wakaenda tayari. Angeomba, pengine mimi kwa mawazo yangu nafikiria kama angeomba kwanza kabla hajaenda kule Ai, pengine Mungu angemwambia kabla hamjaenda, kuna kitu kimetendeka, nataka niwaambie mtubu kwanza. Lakini hakufanya hivyo. Baada ya kushindwa ndio sasa anaomba maombi ya kuchelewa. Baada ya kushindwa ndio sasa anaomba, na si maombi, ni kumlaumu Mungu. Ndio Mungu anamwambia sikia, Israeli wametenda dhambi. Hii mambo ungejua mapema kabla hujaenda kwa vita. Ungejua mapema na ukajitayarisha kwa vita. Vita vyetu si vya mwili na damu, vita vyetu ni vya kiroho. Na kama tunapigana vita vya kiroho, lazima tuangalie tumesimama wapi, twasema nini, twawaza nini, twasikia nini, ili tukienda kwa vita tupate ushindi wa Mungu. Kwa Wakristo ni vizuri wakati tunaendelea kusikiza kile tunasikia katika habari nyingi katika jambo hili la corona, ni vizuri tumwambie Mungu hatutasikiza chochote kile. Tumwambie Mungu tunataka kusikia wewe, maana wewe ndiwe tumaini letu, wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiwe ujuaye kila kitu, wewe ndiwe Alfa na Omega. Yeye ndiye tumaini letu pekee, usalama wetu uko kwake. Kwa hiyo ni wakati mzuri, usihangaike. Wengine tayari wameanza kuandika mawili, yaani wamefanya calculation tayari kwamba sasa hapa ni kwamba ulimwengu mzima kunaenda. Tayari wame give up ya kwamba sasa basi wanaenda. Sikia nikwambie, tumaini bado liko na liko kwa Yesu. Mimi siogopi, mimi sina wasiwasi, maana najua hili jambo lapita. Lakini kile nashukuru Mungu kwa hili jambo ni kwamba limefundisha kanisa, limefundisha waamini ya kwamba hapa tuko hapa kunaye Mungu, na lazima siku zote chochote tufanyacho tufanye kwa ajili ya Bwana. Tuko safarini, twaenda kufa, tutakufa. Tukiondoka hapa tuenda kwa Bwana. Lakini hili jambo la corona si jambo la kuja kutuondoa. Hatukupangiwa tuondoke na tauni. Sisi watu wa Mungu tutakufa kwa wakati wake Mungu. Hatutakufa na janga la corona, hatutakufa. Tutasimama hapa na tutangaze wema wa Bwana ya kwamba Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anafungua, Mungu anahifadhi watu wake. Basi nataka niombe ikiwa nimekwisha kumaliza neno lake Mungu.
Na naamini kabisa kwamba hapo ulipo umesikia. Pengine uko hapo nyumbani na unajua kabisa maisha yako yako mbali na Mungu wako. Na wakati huu mgumu ambao unaendelea, hata unajiuliza maswali. Je, leo nikipatwa na ugonjwa kama huu, nikifa, nitaenda wapi? Ni swali zuri la kujiuliza. Ni swali zuri la kufanya uamuzi. Nataka nikupatie nafasi hii nzuri ni kuombea wokovu, kwamba wale ambao wanamwamini Yesu wako salama. Nataka nikuombee wewe ambao uko hapo na umesikia neno hili, na nataka kuambia kwamba usalama wa pekee uko kwa kumtumania Mungu. Na pengine unasema hapo, mchungaji, nimesikia, nataka nikupatie maisha yangu Kristo Yesu. Unaweza ukaokoka hata ukiwa pale ulipo. Unaweza ukaokoka ukiomba ombi hili nyuma yangu. Na pengine unasema sasa uko tayari. Nataka ufunge macho uombe nyuma yangu maombi haya. Funga macho yako. Sema, Yesu, nimesikia neno lako, na mimi kweli mwenye dhambi, na sitaki hasira yako iwake juu yangu. Natubu na kuamini. Nafungua moyo wangu ukaingie na uniokoe. Nisamehe dhambi zangu. Na kuanzia leo hii na maisha yangu yote nitakujua wewe. Asante kwa kunisamehe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Basi kama umeomba ombi hilo pamoja nami, naamini kabisa kwamba umeokoka hapo ulipo. Kristo ameingia ndani ya moyo wako na sasa wewe umeokoka. Basi saa hii lazima ujiunge na kanisa. Saa hii hatuende kanisani, lakini hii korona yaisha. Ujiunge kanisani na umwamini na umwabudu Mungu, umtukuze Mungu. Usiruhusu shetani akuregeshe nyuma. Ambie wenzako sasa wewe umeokoka na sasa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha. Basi nataka niombe nikimaliza ujumbe huu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao wamesikia neno lako hili. Asante Mtakatifu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mwaminifu, ya kwamba Bwana ni kweli kabisa tunapotubu wewe Mungu unasikia na Bwana unatusaidia. Asante kwa wale ambao Mungu wameokoka, naomba Mungu kawasaidie, wabariki, wakulie wokovu ambao Mungu wameanza siku hii ya leo. Wabariki na wastahiwishe katika neno lako. Kwa Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki sana, muwe na wakati mzuri na kuendelea kuomba katika jambo hili. Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. God bless you so much.